Ya kutetea haki za kibinadamu Kenya yamelaani kufukuzwa nchini kwa mshauri wa masuala ya sheria na tume ya haki za kibinadamu nchini Martin Mavenjina, yakitaja kuwa ni ukandamizaji wa makusudi wa serikali dhidi ya watetezi wa haki za binadamu. Mavenjina alirejeshwa nchini Uganda muda mfupi tu baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Jumamosi usiku kufuatia safari rasmi nchini Afrika Kusini. Wakizungumza na wanahabari hii leo, shirika la Amnesty International limeshtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kuandaa kampeni ya kutisha na kukandamiza sauti zinazokosoa utawala wake.
The deportation of Martin Mavenjina is that he was returning from a conference on official duty. He was stopped at Jomo Kenyatta International Airport, and he was refused entry to return. We know that he had a valid work permit, that he was essentially working with the Kenyan Human Rights Commission. He is also somebody who has lived here for over a decade. He has children and a family here, but he was not allowed to return to his family or to his workplace and was deported in the middle of the night to Uganda. As Amnesty International and the Police Reform Working Group, we condemn this and we will be following up with the authorities.
The attack follows a concerning pattern of targeting the Kenya Human Rights Commission, exemplified by the deportation on July 5th of their program advisor, and that is just yesterday, a Ugandan national, Martin Mavenjina. Such actions indicate a deliberate effort to intimidate and cripple human rights organizations.